Kwa hakika huzuni imetawala, vilio vimetanda. Hakika baba umetutoka, tunashindwa kuzungumza, tunakosa la kusema. Wanashinyanga tumepata pigo kubwa sana la kuondokewa na aliyekuwa mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga David Mathew Nkulila. Kwa kweli nikitazama ama nikimwongelea bwana David Mathew Nkulila nakumbuka vitu vingi sana, kiasi kwamba naona picha na namna ambavyo wakazi wa mkoa wa Shinyanga wananungunika. Mara nyingi unapomfuata aliyekuwa mstahiki bwana David Mathew Nkulila, haswa kwa nyakati za asubuhi ofisini kwake, alikuwa anapenda sana kuzungumzia masuala mengi ya kijamii, pia vile vile fursa ambazo zinapatikana katika mkoa wa Shinyanga. Kwa kweli ni pigo zito kweli kweli. Tumeondokewa na mtu maalumu, tumeondokewa na mtu wa kazi, tumeondokewa na mtu aliyekuwa anatupatia furaha na vicheko. Lakini kama tunavyojua kwamba kazi ya Mola haina makosa, na hivyo ndivyo anavyotaka linakuwa. Sisi tunaendeleza kuomboleza kutoka sehemu mbalimbali. Pia vile vile ukiangalia kwamba viongozi wa kiserikali wameweza kujitokeza katika msiba huu, akiwepo naibu waziri wa vijana ajira Mheshimiwa Patrobas Katambi ambaye ni mbunge wa Shinyanga mjini, lakini pia vile vile namuona Mheshimiwa mkuu wa mkoa akiongoza msafara wa magari ya kiserikali pamoja na viongozi mbalimbali wa kiserikali ambao wamejitokeza katika msiba huu. Hakika ni msiba mzito kweli kweli, ni msiba mzito. Naposema mzito ni mzito kweli kweli, kwa maana Mheshimiwa David Mathew Nkulila alikuwa kipenzi cha watu na alikuwa anapenda watu kweli kweli. Kwa kweli tumeondokewa na nguzo imara. Endelea kufuatilia matangazo haya kupitia TV yako pendwa Kalungwa TV.
Na tunawapa pole sana serikali ya mkoa, tunawapa pole sana waheshimiwa madiwani, wewe na familia yako.
Kwa kweli tumepata pigo zito kweli kweli, na mimi ni Kababa nitakayekuwa na kuongozea matangazo haya kutokea hapa mpaka ambapo tutakwenda kupumzisha katika nyumba yake ya milele ndugu Mathew David Nkulila aliyekuwa mstahiki meya wa jimbo la manispaa ya mji ya Shinyanga of course.
Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Nilikuwa naomba nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wa wilaya ili aweze kumkaribisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa
Yeah, so endelea kuwa na sisi mpaka mwisho wa matangazo haya.
na viongozi wengine ngazi ya mkoa. Karibu Mheshimiwa mkuu wa wilaya.
Katibu mkoa wetu wa Shinyanga pamoja na katibu tawala mkoa wa Pwani, waheshimiwa wabunge waliopo na waheshimiwa madiwani, lakini pia wakiongozwa na naibu mstahiki meya, wafiwa, familia, ndugu jamaa na marafiki, lakini pia nitambue pia na uwepo wa kiongozi wetu mkubwa wa chama katika mkoa wetu, katibu wetu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, kabla sijakukaribisha, ningependa nimkaribishe naibu waziri wa kazi, vijana na ajira ambaye ni mbunge wa Shinyanga mjini aweze kutoa salamu na baadaye nikukaribishe Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wetu wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati, Mheshimiwa Naibu Mstahiki Meya mama yangu Esther Makune, Mheshimiwa Rasi wetu wa Mkoa wa Shinyanga, Mkuu wa Wilaya ya Shinyanga, waheshimiwa madiwani ambao mko hapa, wafiwa wenzangu, madiwani wenzangu, waheshimiwa viongozi wa Chama chetu cha Mapinduzi wakiongozwa na katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, waheshimiwa kamati ya siasa ya mkoa wa Chama cha Mapinduzi, uongozi wa Chama cha Mapinduzi, kamati ya siasa wilaya, waheshimiwa viongozi wote ambao tumejumuika hapa wa dini, viongozi wa vyama, kamati za ulinzi na usalama, lakini pia viongozi wanaotoka maeneo mbalimbali wa chama na serikali. Kwa heshima kubwa, waheshimiwa viongozi na mama wa mfiwa, familia na ukoo wa ndugu yetu David Nkulila, heshima kubwa, nashindwa na nakosa kauli ya nini niseme kwa siku hii ngumu sana kwangu. Si jambo la kawaida na halitegemewi, japo binadamu tunafahamu maisha yetu hapa duniani yanahesabika.
Tukamwenzi Nkulila kwa kuishi matendo mema kama jinsi ambavyo alikuwa akiishi yeye. Lakini vile vile kwa upande wa familia, isiwe leo siku ya mwisho halaika hii kufika hapa, tuendelee kuwasaidia. Najua baba ameondoka katika kipindi ambacho hakutarajia, basi tuendelee kuwa karibu na familia na kuwasaidia zaidi. Chama changu sina shaka na hilo, kwa sababu kimeendelea kufanya hivyo katika wakati wote. Tutaendelea kuwa karibu na familia, lakini niombe pia hata kwa sisi tuliobaki, waheshimiwa madiwani wenzangu, basi tuende tukatende shughuli ambayo yeye kazi yake ameifanya, mwendo ameumaliza, imani yake ameilinda. Mtihani umebaki kwetu, tukamwenzi kwa kuyatenda mema yote ambayo alifanya katika kipindi hiki chote. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana waheshimiwa wananchi wa jimbo la Shinyanga kwa imani kubwa ambayo mlitupa kwetu. Nilete pia salamu za Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye mimi nahudumu katika ofisi yake, anawapa pole sana wananchi wa Shinyanga. Lakini vivyo vivyo waziri mwenye dhamana, waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, naye pia anatambua nimekuja hapa, anawapa pole sana na wametuma salamu, na baadaye tutaweza kufika kwenye familia kwa sababu ya ratiba. Tuwie radhi pia sisi na waheshimiwa uongozi wa mkoa, kulikuwa kuna mambo ambayo tumefika lazima ilikuwa tuyaweke sawa, na baadaye tumefika hapa, lakini muamini tutaendelea kuwa pamoja. Tuko pamoja na familia, tuko pamoja na jamii yote ya wananchi wa Shinyanga. Maumivu haya makubwa tumkabidhi Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajua kwa nini ameamua kufanya hivi, na nina imani kwamba kwa dua na sala ambazo zitatolewa kwa siku ya leo zitakuwa mwongozo kwetu sisi wa kuweza kupata maendeleo endelevu ambayo yamekusudiwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini zaidi katika mipango ambayo tayari kwisha kuanza kufanyiwa kazi. Kwa hatua ya sasa itoshe tu kusema hayo, lakini niwaambie kwa kweli sina uhodari wa kuzungumza nikiwa namuona ndugu yangu Nkulila mbele yangu, tofauti na jinsi ambavyo tumezoea sisi siku zote. Mungu ailaze mahali pema roho ya marehemu ndugu yetu Comrade David Nkulila. Amin. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. La ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Asante.
Naomba nimkaribishe Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa ili aweze kutoa salamu za serikali ili tuweze kuendelea na ratiba ya misa pale kanisani Ngokolo. Karibu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye pia ni mbunge wa jimbo letu la Shinyanga, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu yangu rasi wa mkoa wetu wa Shinyanga na rasi wa mkoa wa Pwani uliyeungana nasi asubuhi hii ya leo, katibu wa CCM wa mkoa, naibu meya, waheshimiwa madiwani mliopo hapa, viongozi wa dini na viongozi wengine wa serikali, mabibi na mabwana, nitumie fursa hii nami kusema kabisa toka dhati ya moyo wangu kwamba tumepokea msiba huu kwa huzuni kubwa sana sana sana, na viongozi wote wa mkoa, viongozi wa kitaifa wamepokea msiba huu kwa sononeko kubwa sana. Ndugu zangu, kwa hili ni lazima tulitazame kwa macho au kwa jicho la imani, kwani tukitazama kwa jicho la binadamu tutafanya makosa makubwa sana, kwamba kwa sayansi na teknolojia, kwa mila na desturi, tuko limited kushughulikia baadhi ya mambo kama binadamu, ikiwemo uhai wetu kwa maana ya kuzaliwa, ikiwemo kufa. Lakini haya ni mafumbo makubwa sana ambayo kimsingi Tunaweza kuyaelewa vizuri kama tutayatazama kwa jicho la imani. Niwaombe ndugu zangu, tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyempatia uhai, ndiye aliyempatia kuishi nasi kwa miaka hiyo, na leo yeye ndio ameamua kumtwaa. Tutaendelea kumwombea. Niseme tumepoteza kiongozi, tumepoteza kaka, tumepoteza mshauri, mlezi, tumepoteza mtetezi wa haki, usawa, maendeleo makubwa ambayo kimsingi alikuwa akishiriki nasi kuyatekeleza. Nimemfahamu marehemu kwa muda mfupi, lakini nilikuwa ninaguswa sana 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 na yeye kubarikiwa na uadilifu, nidhamu, uzalendo, ubunifu wa kimaono makubwa. Alikuwa amebarikiwa sana ndugu yetu na upendo, ukarimu, ushirikiano katika kupeleka mbele mambo yenye tija kwa jamii, mkoa na taifa letu la Tanzania. Mwenzetu alibarikiwa sana kuwa na msimamo wa kiushawishi hoja isiyoyumbika katika mambo ya msingi kwa faida ya jamii, mkoa na taifa. Kwa kweli tumempoteza mtu muhimu sana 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 kwa manispaa yetu, kwa mkoa wetu wa Shinyanga na taifa letu la Tanzania. Nakumbuka kila hotuba zake alizokuwa akizitoa, alikuwa anaendelea kusisitiza maboresho ya manispaa yetu, kufanya iwe manispaa ya kupigiwa mfano ndani ya taifa la Tanzania. Alikuwa anaiona manispaa ya Shinyanga ikielekea kuwa jiji ndani ya muda mchache ujao. Niseme tu na niwahakikishie familia, ndugu, jamaa na marafiki na viongozi wa mkoa, wa taifa, tutaendelea kuyaenzi maono mema yote kwa mawazo, kwa maneno na vitendo vyetu kama viongozi wa mkoa, kama wananchi, ili hatimaye kule aliko aweze naye kuendelea kutuombea na kututakia kila la heri katika utumishi na maisha yetu hapa duniani, na siku ya mwisho basi tunaenda kuungana naye kule mbinguni. Niwaombe tuendelee na umoja na mshikamano, mambo aliyoyapigania, upendo, kufanya kazi kwa bidii na maarifa zaidi, kumtanguliza Mungu mbele katika maisha yetu ya kila siku kama yeye alivyokuwa akifanya, na kuendelea kupigania haya niliyoyataja, yakiwemo masuala ya haki, usawa na maendeleo yenye kuacha alama kwenye maisha ya wananchi, Wanashinyanga na Watanzania. Mwisho, niombe tuendelee kumwombea pale ambapo kulikuwa na mapungufu, Mwenyezi Mungu akamsamehe, na kwa mantiki hiyo apokelewe mahali pema peponi, aungane na malaika watakatifu mbinguni, kwani aliyoyafanya kwa macho yetu ya kibinadamu tunayaona, yalivuka mipaka ya kibinadamu na yakawa na chuni ya kitakatifu ya kimungu. Imani yangu ni kwamba yuko pamoja na malaika na ni mwombezi wetu. Niseme tu kwamba roho ya marehemu Nkulila tuiombee ipumzike kwa amani. Semeni wote amina. Na raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Asanteni sana, na sisi tuseme tu michango yetu tutairejesha, tutaileta kwa familia ya marehemu kwa muda mwafaka. Asanteni sana.
Mimi kama sehemu ya mtumishi mwenzake, kwa kweli hili ni pigo kubwa, lakini kazi ya Bwana haina makosa.
Imani yangu ni kwamba yuko pamoja na malaika na ni mwombezi wetu. Niseme tu kwamba roho ya marehemu Nkulila tuiombee ipumzike kwa amani. Semeni wote amina. Na raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Na mimi ni meya wa halmashauri ya manispaa ya Musoma.
Kama ikiwapendeza pia WDC mkae muangalie mtaa wowote kwenye kata ya Ndembezi muweze kumpa jina lake ili tuweze kuyaenzi mazuri aliyofanya.
Lakini pia Wanashinyanga wote waliosimama na sisi kwa maombi, kwa hali na mali kwa ajili ya ujenzi wa mradi. Itoshe kusema Bwana alitoa, Bwana amechukua, jina la Bwana libarikiwe.
Tuitikie amina.
Watawa, viongozi wa serikali kwa ajili ya kutoa heshima. Mara baada ya hapo, najua madiwani nyinyi mtakuwa mwisho kwa sababu huu msiba ni wenu pamoja na familia.